Ebana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trending TV. Hii ni exclusive interview, tuko na WYSE hapa. Wengi tunamfahamu kwa jina la WYSE, lakini yeye mwenyewe atajitambulisha jina lake halisi ni nani. Ni msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana katika industry ya muziki. Pia ni msanii ambaye anamilikiwa na Ben Pol. WYSE, mambo vipi?
Fresh mambo
Fresh za mwaka mpya.
bomba kabisa, sijui kwako.
Fresh. Wengi tunakufahamu kwa jina la WYSE. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Abdul Aziz Hussein. Hilo ndio jina langu halisi kabisa.
Safari yako ya muziki ulianza mwaka gani na pia ulikutana vipi na Ben Pol, kwa sababu tunafahamu Ben Pol ni msanii mkubwa.
Safari yangu ya muziki ni tangu shule, unajua ni tangu shule, lakini ilipoanza kuonekana kabisa ilikuwa ni form 5 advance ambayo ni mwaka 2013 kama sikosei. Umeona? Kwa hiyo Ben Pol naye nilikutana naye katika hizo hizo harakati zangu. Nakumbuka kuna siku Dodoma, kwa sababu mimi nimesoma Dodoma, shule moja huko Dodoma Sekondari, form 5 na 6. Kuna siku kulikuwa kuna show Dodoma ilikuwa imeandaliwa na mkuu wa wilaya. Ilikuwa project moja ya Mheshimiwa Kikwete, Rais mstaafu, ya kuchangia maabara. Kwa hiyo na mimi nilichukuliwa kama mmoja wa wasanii wa perform siku hiyo. Ben Pol naye alikuwepo siku hiyo, kwa hiyo nika perform, akapenda kitu ambacho nimekifanya, akapenda talent yangu, akawatuma watu waniite, akaniambia naomba namba zako za simu, so tukaanza kuwasiliana kuanzia hapo.
Okay. Sasa tunafahamu pia kwamba wewe ni umehitimu elimu ya, I mean professional ya maabara. So utakuwa unajigawa vipi katika professional yako ambayo wewe umesomea na kufanya muziki?
Professional yangu ile professional unajua ipo tu mpaka mtu anakufa. Yani kama kitu kama ni professional, professional ipo tu. Kwa hiyo haizeeki professional, unajua ujuzi ni ule ule tu. Sana sana unaongezeka. Kwa hiyo nitakachokifanya siku nikijisikia kufanya kazi nitafanya, lakini kwa sasa hivi naona ni muda mwafaka wa kuridhisha mshabiki wangu, unajua kwa sababu hata ukipita kwenye peji zangu miezi kadhaa nyuma watu walikuwa wanalalamika sana nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya. Lakini nilikuwa nakosa muda kwa sababu nilikuwa nasoma makozi magumu ya sayansi. Na unajua kabisa mambo ya kuachia ngoma kuna vitu kama media tour, kuna radio tours, TV tours, unajua kuna mashow ambao kusema kweli muda nilikuwa nakosa. Nilikuwa sipati muda mzuri. Kwa hiyo sasa hivi nimemaliza, nahisi nitulie sasa, ni deal na mashabiki wangu, ni deal na watu wangu.
Mwaka 2018 tumeona umetoa nyimbo ambayo ulifanya vizuri sana ukiwa na Ben Pol. Pia ukaja ukaachia ngoma yako wewe kama wewe. Unajipangaje kwa mwaka huu 2019? Unawaahidi nini mashabiki zako?
Kwanza niseme namshukuru Mungu, mwaka 2018 ulikuwa mwaka mkubwa kwa sababu mimi nimeanza na nimeshirikishwa nyimbo na Ben Pol, unajua kitu ambacho watu wengi wanakiomba, unajua. Kwa mimi ilitokea tu mwaka uliopita huu 2018 nikashirikishwa na Ben Pol kwenye wimbo wake Bado Kidogo, watu wanaofahamu. Lakini pia baadaye kutoka hapo nikaachia nyimbo yangu inaitwa Siamini, ambayo Ben Pol pia amecheza kwenye video, amecheza Ben Pol na ebitoke, amecheza kama mtu na kama watu fulani ambao wamenidhulumu. Ben Pol kacheza kama kanidhulumu mpenzi wangu, unajua. Kwa hiyo na nashukuru ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, ilifika mpaka namba 6 trending Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu nimejipanga vizuri, nyimbo nyingi zipo, watu wanaona kila siku nipo locations, video zipo. Kwa hiyo nahisi siku 3 siku 4 kutokea leo watu wacheze tu karibu na mitandao yangu ya kijamii na accounts zangu, YouTube account yangu, vitu kama hivyo.
Kuna tuzo ulichukua Dodoma, tuzo mbili, tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka na tuzo ya wimbo bora wa mwaka.
Yeah.
Kulikuwa na changamoto gani? Kwa sababu mlikuwa wengi nafikiri ambao mnataka hizo tuzo. Changamoto gani ambazo ulipitia mpaka ukaweza kufanikisha kupata hizo tuzo?
Changamoto ni kwamba tu wasanii wengi walikuwa wakali pale, unajua watu walikuwa na nyimbo nzuri, watu walikuwa na mavideo mazuri, umeona. Kwa hiyo na kama inavyofahamika kwamba changamoto sehemu zote zipo, unajua kila sehemu kuna changamoto. Kwa hiyo ilikuwa kuambia watu wapige kura, unajua sio kila mtu ana hiyo willingness ya kupiga kura. Kwa hiyo lakini at the end of the day nikashinda hizo tuzo, kwa hiyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini changamoto zilikuwepo kama hivyo. Wasanii wote walikuwa pale walikuwa wasanii wakali sana, wasanii tight sana. Lakini Mungu akasaidia nikaibuka mshindi.
Sasa hii ilikuwa kwa upande wa Dodoma. Tukija kwa hapa Dar ambako kuna watu wengi zaidi, ni unahisi kwa nini haujawekwa katika tuzo za msanii chipukizi, msanii bora chipukizi ambapo yuko Whozu pamoja Benson pamoja na Jay Melody. Wewe kwa nini haukuwekwa katika hizo tuzo?
Kwanza naheshimu sana hilo, alafu pia kitu kizuri ni kwamba wasanii wote ni rafiki zangu, wasanii ambao tunashirikiana sana, na wasanii ambao tunapigana sana simu, tunafanya kazi kwa pamoja. Kama Jay Melody, Jay Melody ni mtu ambaye tunakutana mara nyingi, unajua, tunashauriana vitu vingi, sessions nyingi tunakutana. Kwa hiyo ukiona sehemu haujawekwa, ukiona kama sehemu haujawekwa maana yake labda hauna au labda haudeserve kwa wakati huo kuwekwa. Unajua, kwangu mimi naamini kama sehemu hujawekwa, Ufanye zaidi, unatakiwa ufanye zaidi, unajua. Kwa pengine labda jamaa wamefanya zaidi kuliko nilivyofanya mimi kwa huo mwaka, ndio maana ikatokea nikawa sijawekwa. Lakini no regrets, unajua ni changamoto pia na ni somo pia na ni booster kwamba kumbe natakiwa ni push zaidi, nifanye zaidi. Kwa hiyo sijawekwa labda kwa sababu sijastahili kuwekwa. Hiyo mimi nahisi ndo sababu.
Kuna wimbo wako ambao haujaufanyia video, ni audio tangu mwaka 2018. Sasa tumeingia 2019. Una harakati yoyote ya kuweza kufanyia video wimbo wako?
Ule wimbo tusiwe muongo. Nyimbo ambayo nimefanya official mimi ni nyimbo moja, tusiamini. Umeona? Kwa hiyo nyimbo nyingine zote ambazo zinaonekana kwenye YouTube channel yangu zile zilikuwepo, tunaona zipo tu ndani. Kwa naweka tu pale ili mashabiki wasiboreke sana, wasione nipo kimya sana, lakini hakuna official release hata moja. Na mara nyingi wasanii zile nyimbo zao ambazo sio official sana hawa concentrate nazo sana. Vyuma vipo vingi ndani, nishashoot na videos nyingi, kwa hiyo siwezi kudili na ule wakati kuna videos mpya nyingi tight kali, kuna collabs nyingi. Kwa watu tu wasubiri vitu vipya na ngoma mpya.
Kuna project yoyote ambayo unatarajia kufanya na nini?
Project mimi na nini tumefanya nyingi tu. Kuna projects nyingi, kuna nyimbo za kwangu ambazo nimemshirikisha nini, kuna nyimbo za nini ambazo kanishirikisha mimi, lakini kuna nyimbo tumefanya za pamoja. Hapa karibuni kuna wimbo utatoka pamoja mimi na nini unaitwa Chota. Lakini pia kuna wimbo utatoka nini na mimi kanishirikisha unaitwa Usilie. Kwa hiyo Chota tushe shoot, ni nyimbo fulani yenye mandhari ya Kiswahili, nyimbo fulani yenye mandhari ya mtaani kabisa, unajua. Watu watapenda sana, I'm sure. Kwa hiyo wasubiri hiyo project ambayo nimefanya na nini. Na projects nyingi tu zitakuja pia kati yangu mimi na nini pia.
Okay, mimi nafikiri na swali moja la kizushi. Una girlfriend?
Girlfriend sina. Nilikuwa naye lakini mambo ya kwenda sawa kidogo. Lakini sasa hivi niko jimbo huru sasa hivi.
Sasa hivi mziki wa bongo kidogo unakuwa unafika mbali. Tunaona kama akina Diamond amekuwa akifanya show nje ya Tanzania. Wewe una mkakati gani kuhusiana na hilo swala?
Tunajifunza kutoka kwao, unajua tunajifunza kutoka kwao. Bahati nzuri Diamond ni brother, umeona, ambaye tunakutana mara chache tuna. Kwa hiyo ni watu fulani ambao tunajifunza kutoka kwao, unajua. Tushafanya naye Diamond project ya ilikuwa Jibebe Challenge kama sikosei, nilikuwepo mimi kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo ni watu fulani ambao tunajifunza sana sana kutoka kwao, wanatufungulia milango pia, umeona. Na kupitia wao ndo tunaona kwamba kumbe kuna kupita hapa, kupita hapa, kupita hapa na kupita hapa. Lakini mimi tu niwaambie tu wapenzi wa muziki wangu kwamba mi chuo tu ndo kidogo kilikuwa kina tight, lakini sasa hivi as long as niko free wataenjoy sana watu wangu.
Sasa hivi kumekuwa na kuna watu wanajiita Team Mondi, kuna wengine wanajiita Team Kiba. Tukiachana na masuala ya Team Mondi na Team Kiba, wewe kama wewe ungependa kufanya kazi na upande upi, yani kati ya Mondi na Kiba? Ungependa kwenda WCB au ungependa kuingia kwa Alikiba?
Kwa sababu mimi mfanya biashara, unajua mimi mfanya biashara, kwa hiyo kufanya kazi na mtu yoyote maana yake ni terms, lazima kuwe kuna terms, unajua. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye terms zake na terms zake zingenivutia au zingenishawishi ningefanya naye. Mimi mfanya biashara na sio wao tu, yani mtu yoyote, yani as long as ni, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo mimi ningeangalia biashara. Na biashara ingekuja na maandishi au makaratasi kwamba bana kuna ABCD. Kwa hiyo kitu ambacho ningeona kinani favor au mtu ambaye ningeona anani favor ndio huyo ningefanya naye kazi. Lakini wote ni brothers, wote ni wasanii wakali, wanafanya vizuri na wanapush wasanii wao vizuri. Watoto wanaona hiyo.
Wasanii wengi wa bongo sasa hivi wanatoka kulingana na kiki, yani mtu anakuwa superstar ghafla kutokana na kufanya kitu fulani. Unaamini katika kiki au unaamini kwamba ukifanya kitu, yani I mean ukifanya kiki ndio utafanikiwa?
Mimi binafsi kwanza muziki. Unajua mimi mwenyewe miezi kadhaa nyuma, kama miezi labda 5 au 6, niliwahi kuwa na mpenzi celebrity, unajua. Sasa kuna watu walikuwa wananiambia oya blast up bwana, mbona una mpenzi celebrity afu ni kisirisiri, unajua. Lakini mimi sikutaka kufanya hivyo kwa sababu kwa kipindi kile watu wangeona kwamba nimefanya hivyo kwa sababu labda ili nijulikane zaidi au nitanue muziki wangu. Kwa hiyo nikafanyaga ya mapenzi yangu yale yakawa ya siri sana, yakawa ya chini ya carpet, lakini mpaka akaja akaisha watu wengi hawajui, unajua. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwenye muziki kwanza, unajua, naamini kwenye sauti yangu na kwenye utunzi wangu. Lakini pia anayeamini hivyo, kwa sababu kama nilivyosema this is business, unajua, anayeamini kwamba hiyo inamwezesha au anakula kupitia hiyo afanye, it's fine.
Umetuambia kwamba ushawahi kudate na celebrity. Unaweza kututajia huyo celebrity ni nani? Ni wa Bongo Movie au Bongo Flava?
Yule ni bongo, nahisi bongo movie, yule anaigiza na anafanya na comedy pia. Kwa hiyo lakini na siwezi nikamtaja kwa sababu mtu unaweza kuta huko, anaweza mtu akajing'ata huko, unajua. Unaweza akajing'ata, siwezi nikamtaja, lakini ni mdada mzuri, ni msanii mzuri. Watu napenda kazi zake, ni rafiki yangu mzuri, sasa hivi tunashauriana vitu vizuri, unajua. Yeah, kwa hiyo
Ungetutajia hata herufi ya mwanzoni bwana, naanzia na nani tumjue kwamba ule ndo alikuwa wifi yetu kwa WYSE.
Na warahisishia watu basi, alikuwepo kwenye, yupo kwenye video yangu moja hivi ambayo ipo YouTube pale.
Umetuambia una video nyingi YouTube. Kwa hiyo ungetutajia hata jina gani tukifika YouTube direct tunaenda.
Video inaitwa Siamini, nyimbo yangu inaitwa Siamini, ipo YouTube. Mdada ambaye yupo katika watu, katika dada ambao wapo mle, mdada, kuna mdada yupo mle. Ndio huyo mdada tushakuwa na relationship.
Wakati unatoa wimbo wa Siamini ulikuwa bado mna date au?
Wakati natoa wimbo, yes, ilikuja baada ya wimbo. Ilikuja baada ya wimbo.
Ah, okay. Alikuja kumbe kati unamchukua kwa video, ni video, alikuwa ni video queen katika wimbo.
Alikuwa video queen kwenye wimbo.
Kumbe katika ule video queen na wewe ukafanya yako pale pale.
Sio nikafanya yangu kwa sababu yani nilipenda kwa sababu mimi video ndio ilikuwa ya kwangu, au sio? Alishoot Traveler, kwa mimi nilimfuata Ben Pol, nikamwambia Ben, idea nyimbo yangu inaomba wewe uonekane kwenye idea yangu kwa sababu nimeimba kama ngoja nikumbuke mistari. Kumbe uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti, nikikumbuka nyuma siamini. Ukijaliwa mtoto mpatie jina langu nitafarijika. Oh, na ukikumbwa na msoto nipigie simu yangu mimi nitaitika. Kwa hiyo nyimbo fulani ambayo mtu amemchukua msichana wangu ambaye tulikuwa tunampenda sana, unajua. Kwa hiyo nikawa siamini, kwa hiyo nikamwambia Ben, nikamfuata nikamuomba, nikamwambia naomba utokee kwenye video yangu. Nikamfuata na yule msichana na nikamuomba, nikamwambia nawe naomba utokee kwenye video yangu. Kwa hiyo baada ya pale after some times tukajikuta tukabonda, tukajikuta tukawa kwenye mahusiano. Lakini hayakudumu muda mrefu sana, lakini ni marafiki wazuri. Tunasapotiana, umeona bwana. Mimi mshabiki wake na yeye mshabiki wangu, haiwezi kupita siku hatujawasiliana. Ana post kazi zangu na post kazi zake.
Nyimbo huo unaandikiwa au unaandika mwenyewe?
Nyimbo mimi naandika mwenyewe, sijawahi kubahatika kuandikiwa nyimbo, lakini
Akitokea mtu akitaka kuandikia nyimbo unaweza kukubali kuandikiwa?
nikipenda nitafanya kwa sababu mimi mwenyewe kuna watu nimewaandikia wengi. Mimi nimeandika nyimbo ya kuna mtu anaitwa Jolly, watu watakuja wataisikia. Nimeandika nyimbo ya mtu anaitwa Nandi, watu watakuja watasikia. Nimeandika nyimbo ya mtu anaitwa Lulu Diva, watu watakuja watasikia. Mwasiti, watu watakuja watasikia. Nimeandika Ben Pol, Zai, ile amefanya na Kiss Daniel. Kuna nyimbo mpya tena ya Ben Pol inakuja siku sio nyingi, nimeandika mimi, watu watakuja watazisikia. Kwa hiyo mimi napenda na entertain hivyo vitu. Kwa hiyo mimi ni mwandishi mzuri, kwa hiyo mtu naye ili niimbe kitu chake maana aandike vizuri. Mtu akiimba vizuri naimba. Kwa nini siimbe?
Ah, okay, so unawaambia nini washabiki zako katika huu mwaka 2019, maana ndio umeanza hivi?
Bwana, ninachowaambia kwanza nawashukuru kwa sababu nimekuwa nafanya muziki kwenye mazingira magumu, lakini walikuwa bega bega kwa bega na mimi. Kila siku napata mashabiki wapya, watu wananiandikia wengi sana, sio Tanzania tu, almost nchi nyingi tu watu wananiandikia, unajua watu wengi wananiandikia. Lakini pia napenda nimshukuru sana Ben Pol, unajua kwa sababu Ben Pol ni moja ya sababu kubwa, yani moja inaweza kuwa imechangia kwa kiasi kikubwa sana mimi kuwepo hapa padogo ambapo leo nipo, unajua jamaa anajinyima ana finance, anafanya vitu vingi sana kwa kupigania muziki wangu, unajua. Kwa Ben Pol is the man, of course I appreciate him. Lakini pia Mama Wise, unajua naye ana support sana na watu wengine wote, unajua. Kwa hiyo watu wasubiri tu ngoma mpya, kama nilivyosema kwamba video ziko ndani tayari na audio ziko ndani. Itakayoanza na hisi ambayo nimefanya na nini, kuna nyingine itafuatia, haitochukua muda mrefu sana, pia nyingine nimefanya na Mwasiti. Zinakuja, watu wazisubiri, wazipokee kwa mikono yote, wazipokee kwa mikono miwili. Nawapenda sana sana sana.
Asante sana kwa time yako mtazamaji wa Bongo Trending TV. Mimi naitwa Nasma, lakini pia usisahau kusubscribe our YouTube channel yetu ili uendelee kupata updates nyingine kibao. Lakini usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Bongo Trending TV. Pia usisahau kulike na comment katika ukurasa wetu wa Facebook Bongo Trending TV. Behind the camera yuko mtu mzima anaitwa Six. Tukutane next time.